Swali Gen Z anaweza muuliza. Sisi ka Gen Z tuko na swali moja tunaweza uliza Ruto. Unatoka kwa hiyo kiti lini? Una resign lini? Unatoka kuwa president siku gani? Hiyo ndio swali tunauliza Ruto. Na ukiangalia kwa space mahali alikuwa akihost Gen Z, hiyo swali haikuulizwa. Ruto alikuwa anaulizwa maswali zenye atajibu haraka, maswali rahisi rahisi, maswali yenye si Gen Z anauliza. Ati kuna Gen Z anamuuliza pale Githurai watu 500 waliuawa, unasema nini kuhusu hiyo maneno? Hiyo swali ukiangalia ni swali inaulizwa ndio Ruto ajibu rahisi. Wanamuuliza swali rahisi rahisi, swali yenye hafai kuulizwa. Sisi kama Gen Z tunaongelea maisha yetu ya vijana, tunaongelea vijana kupata kazi, uchumi ya Kenya kuinuka, alafu saa hizo anahost watu wanauliza swali za porojo. Kitu ya kwanza, hiyo meeting haikuwa ya Gen Z, hakuna Gen Z alikuwa pale. Sasa kama unafikiria kulikuwa na meeting kati ya Ruto na Gen Z, hiyo ni uongo. Ruto tunamjua ni muongo. Hakuna siku Ruto amewahi sema ukweli. Hata Ruto sasa kuja kuambia mimi jina yangu ni Ruto, hiyo ni uongo. Ruto hata sasa anaweza sema Charlene Ruto si mtoto wake. Ruto ni mtu muongo kabisa. Ametudanganya Wakenya miaka mingi, ametudanganya siku nyingi, anaendelea kutudanganya. Maisha hapa Kenya yanaendelea kuwa ngumu. Sisi kama Gen Z tunaenda kwa street, tunapigania maisha ya Mkenya, tunapigania haki yetu. Ruto ni nani? Anaangalia vitu Museveni anafanya na ndio vitu anafanya. Anaweka watoto wake kwa serikali directly. Mbona anaweka huko? Anaweka kwa Ministry ya Health. Kitu ya kwanza alianza na Ministry ya Health. Anaweka ambassador wa blood. Kwani hatuna madaktari wa kutosha? Madaktari wako wengi, wako interns huku wamekuwa Kigoma. Juu ya hiyo pesa yenye Ruto anaenda analipa watoto wake. Madaktari wamekuwa Kigoma juu walipwi vizuri. Alafu kazi naye anakuja anapea mtoto wake. Sasa ameona.